Karibu sana katika sehemu ya pili ya simulizi Bado Niko Hai. Katika sehemu ya kwanza tulishia pale ambapo nilikuwa niko nyumbani kwa mume wangu ambako ilikuwa ni ukweni huko kina Bwana John, lakini mambo yalikuwa yanaendelea kwa sielewi kabisa. Tulishia mwishoni kabisa ambapo nilianza kusikia watu wakipita wakiburuza miguu huku wakiwa wanaimba nyimbo ambazo melodi zake zilionekana kwamba ni nyimbo za mazishi, huku nikisikia miguu ikiwa inaburuzwa. Hey! Nilishia kuguna huku nikishuhudia jinsi nilivyokuwa naanza kulowana kwa jasho langu mimi mwenyewe, japo feni ilikuwa inazunguka kwa spidi ya nambari 5, huku nikiwa na kaza macho pale mlangoni ambapo nilichokiona kilinishtua na kutamaki na kukosa cha kufanya. Hey, Mungu wangu, ni nini hiki? Ni kitu gani nilichokiona? Ungana nami katika sehemu ya pili nitakujuza. Simulizi inapatikana ndani ya SMix app pekee pamoja na WhatsApp, ambapo ndani ya SMix app unalipia shilingi 1000 tu kuweza kuipata simulizi mpaka mwisho sehemu ya 5, lakini kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012 unalipia shilingi 1500 tu kuweza kuipata simulizi mpaka mwisho kabisa sehemu ya 5, au kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 5. Twende pamoja ndani ya sehemu ya pili. Mtunzi akiwa ni Hamidu Magesa, msimuliaji wako ni mimi Director ON. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Twende pamoja ndani ya sehemu ya pili. Nilibaki kujifuta jasho tu huku nikiwa nafuatilia kile nilichokuwa nakiona. Ilikuwa ni nini ile? Maana niliwaona watu wa ajabu waliokuwa wamevalia mavazi meupe aina ya sanda, huku wakiwa wamebeba kitu kama jeneza mabegani wakielekea kule vyumbani. Hivi ni kweli au na jamani? Nilikosa hata cha kujisemea, maana sikuweza kuamini mambo yaliyokuwa yanaendelea. Nilianza kusikia sauti ya mtoto akiwa anaita jina langu kutokea kule nje ya chumba kile. Mamdogo, mamdogo, njoo nisaidie. Nilianza kusikia sauti za watoto wawili waliokuwa wakiniita, na sauti hizo kila nilipokuwa najaribu kuzisikiliza nilianza kuzifananisha na sauti za watoto dadangu Aisha, ambao hao walishafariki muda mrefu tena kwa kuuliwa na wazazi wao. Sasa kule wamefikaje? Hapo niligeuka na kumtizama mume wangu, na nilichokiona kilinifanya nihisi kufa, huku nikishindwa kabisa hata kuzuia maji maji ya uvuguvugu yaliyoanza kuchuruzika mapajani mwangu na kufanya nigundue kuwa nilikuwa nimeshindwa hata kuzuia mkojo kwa uoga ndio kuwa nao. Baada ya kumtizama mume wangu jinsi alivyogeuka kuwa vile, na ndipo nilipogundua kuwa sikuwa naota bali mambo yalikuwa ndivyo yalivyo. Hapo nilikumbuka ile sauti iliyoniambia kwamba asubuhi isinikute hapa pangoni. Hasani. Hapo nilishangaa kuona nilichokuwa nakitizama. Hasani, ni wewe? Si ulishakufa wewe? Nilianza kuita vile kwa uoga huku nikiwa narudi nyuma, huku nikiwa na mshangaa John alivyobadilika na kuwa na muonekano wa ajabu, japo alikuwa ana sura ya mpenzi wangu wa kwanza kunitoa usichana wangu Hasani ambaye aliwahi kujiua. Ina maana hapo kichwa kilizidi kuchoka kuona vile na kushindwa kuelewa ni nini nifanye, maana Hassan alikuwa ananifuata taratibu huku akiwa kama analia machozi ya damu na kutoa sauti iliyokuwa inajirudia mara mbili mbili, na mwili mzima ulikuwa umetembelewa na wadudu aina ya funza ambao wengine walikuwa wanaingia mapuani na kujitokezea masikioni, na wengine walikuwa wanadondoka na kutapakaa chini ya chupa kile. Hapo sikukumbuka kuwa nilikuwa sijavaa kitu chochote mwilini mwangu. Nilijua kama nitazidi kuzubaa basi maisha yangu yako pabaya, maana ukiachana yale meno yaliyokuwa yamechomoza mdomoni mwa Hasani mpenzi wangu wa kwanza, na kucha ndefu ambazo zilikuwa zimetapakaa damu na kunifanya nikumbuke kumbe hata muda ule aliponigusa begani, nilipojitazama kwenye kioo nilikutana na alama za damu, na nilipomuuliza alionekana kunishangaa, kumbe ilikuwa ni kweli na wala sikuwa naota kabisa. Na hata mambo yote yaliyotokea yote ilikuwa ni kweli, kumbe hata zile nyama na kile chakula ni kweli zilikuwa ni nyama za mtu kama nilivyokuwa nimeona. Hapa sio pa kubaki hapa, nilijisemea huku nikiwa nazidi kujivuta taratibu nyuma nyuma kuufuata mlango.
Na mume wangu alikuwa amenikaribia karibu kabisa, nusu aniguse kabisa. Na hapo nilivuta mlango ambao ulimpushi na kufunga kwa nje. Hapo nilianza kumangamanga wapi nikimbilie, maana hata ramani ya nyumba ile haikuwa ile tena. Hapa ni wapi tena? Nilijisemea vile, maana hapa kuwa pale ukweni kwangu kabisa. Sasa nilikuwa nimezungukwa na milango mingi ambayo yote ilikuwa imefungwa tu. Mamdogo, njoo tusaidie. Niliendelea kusikia sauti zile za watoto ikitokea kwenye moja kati ya mlango ambao nilianza kuufuata na kuufungua haukufunguka. Na katikati kulikuwa na kitobo kidogo ambacho niliweza kuchungulia kuona ndani kulikuwa na nani, na mimi niliweka jicho langu na kuanza kutazama. Hapo niliwaona wale watu waliopita muda ule mbeba jeneza na kuvalia sanda wakiwa wamekaa kwa kuzunguka lile jeneza kama walikuwa na sare hivi. Na juu ya jeneza lile kulionekana kisu kimoja na chungu cha kupikia na vibuyu vilivyokuwa vina idadi ya viumbe wale ambao hadi muda huo sikuwa naweza kufahamu kuwa walikuwa ni watu wa aina gani, maana walikuwa na nywele ndefu zilizokuwa na mikia kama ya nyoka na zilikuwa zinacheza cheza vile, na pia walionekana kuwa na mikia iliyokuwa inatokeza kwa nyuma, kucha ndefu, na ile nazidi kuwashangaa. Na hapo nilimuona mmoja wao ambaye inaonesha yeye ndo alikuwa mkubwa wao, maana yeye alikuwa amevalia shuka jekundu na hakuwa na miguu, japo alikuwa anaweza kutembea. Hapo aligeuka na kutazama usawa mlango ambao mimi nilikuwa kwa nje nikiwa nawachungulia. Hapo alionyesha kutambua jambo lile na kuanza kuusogelea mlango ule, na wenzake nao walikuwa wamesimama wakimfuata kuja huku nilipokuwa mimi nikiwa nawachungulia. Na muda huo nikaanza kusikia sauti nzito ikiwa inaunguruma nyuma yangu. Ilinageuka, mama mama mama. Nilitamani kuzimia. Nilimuona Hasani akiwa amekuwa kiumbe wa ajabu kweli kweli, ambaye alikuwa anaanza kunisogelea huku akiwa na unguruma, na mdomoni mwake alikuwa anatema udenda mwingi ambao ulikuwa unanuka kiasi cha kunifanya nihisi kitu kama kizunguzungu hivi, huku nikiwa najiburuza ukutani kukwepa kukutwa na wale watu waliokuwa wameniona nikiwa nawachungulia, na kuanza kuusogelea mlango wa pembeni yake. Hata kabla sijagusa kitasa hapo nilijikuta nikiwa narushwa pembeni na kuhisi maumivu makali sana. Sikuweza kuyajali, maana nilijua kama nikijilaza pale nilipoangukia basi nitachapwa tena na mkia ule uliokuwa na vipelepele kama mwiba uliokuwa nyuma ya makalio ya Hasani, ambaye alikuwa ni mpenzi wangu wa kwanza kunifunza mapenzi, na mimi nilikuwa mpenzi wake wa kwanza kumfunza mapenzi, na toka fariki sasa ana miaka 5. Hapo nikiwa najaribu kujiamsha ili niusogelee ule mlango tena na kuufungua, niliuona tena ule mkia ukiwa unanyanyuka na kuanza kunifuata pale nilipokuwa najinyanyua na kuja kwa kasi ambayo kama ungelipata sijui hata storia angesimulia nani. Msikilizaji, unajua ilikuwaje? Ile ukiwa unakaribia sikuwa na cha kufanya zaidi ya kufumba tu macho. Ile nikiwa nafumba macho yangu nilishangaa nikiwa navutwa na mkono wa mtoto kuelekea pale kwenye ule mlango ambao ulikuwa umeshafunguliwa. Na hapo sikutaka kumtizama yule mtoto alikuwa ni nani, na hata sikutaka kutizama nyuma. Hapo nilitoka na kuanza kukimbia kwenye korido ndefu ambalo sikuwa nafahamu hata niliwahi kuliona kabisa huku duniani, maana lilikuwa ni la ajabu. Nilikuwa nakimbia kuelekea juu, yani kama kutembea kwenye mstima wa umeme hivi. Nilikuwa nakimbia kuelekea juu, yani kama natembea kwenye nguzo ya umeme hivi. Nilikuwa nakimbia kuelekea juu, na kila nilipokuwa natizama chini nilikuwa nawaona wale viumbe wa ajabu wakiwa wananifuata kwa kasi sana. Hapo nilizidi kukimbia mpaka pale nilipofika sehemu ambayo nilikutana na njia panda yenye njia mbili, kushoto na kulia. Hapa kulia hapa, nilijisemea vile, na hapo nikasikia sauti ikisema, pita kushoto. Niliogopa na kuikumbuka ile sauti ambayo nilikumbuka kuwa ndio ile ile iliyokuwa inanijia ndotoni. Hapana, watakuwa ndo wale wale hawa, nilijisemea vile na kukunja kulia huku nikiamini kuwa kulia ndio palikuwa pema. Niliendelea kukimbia mpaka pale nilipofika mwisho wa barabara ile ambapo kwa mbele kulikuwa na korongo kubwa lilokuwa limetenganisha njia, ambapo kwa chini kulikuwa parefu na upande wa pili wa lile korongo ndiko kulikuwa na maporomoko ya maji yaliyokuwa yanashuka chini kwa kasi na kutoa sauti kali kweli kweli.
Niliishia kuguna tu, na hiyo ni baada ya kumwona Hasani akiwa anakuja kwa kasi na viumbe vingine vya ajabu akiwa anazidi kunikaribia. Sasa hapa nawezaje kuparuka hapa? Nilikuwa najiuliza vile huku nikikosa kabisa majibu ya nini nifanye, mpaka pale nilipohisi kupigwa na kofi zito na kitu ambacho sikuwa nakiona. Jamani, sasa mimi nitawezaje kuruka hapa? Ile nikiwa najiuliza ni jinsi gani ya kuweza kujirusha hapo, nilihisi kusikia sauti ya vilio nyuma yangu, na ile kugeuka niliweza kumwona Hasani akiwa na bibi Kizee ambaye naye alikuwa anafanana muonekano ule ule kama aliyokuwa nao Hasani. Huku kwa nyuma nilikuwa nawaona ndugu zangu wakiwa wamefungwa minyororo ya moto na walionyesha kuwa kwenye maumivu makali, maana walikuwa wanalia japo sauti zao zilikuwa zinasikika, na walionekana kuvurutwa na akina Hasani huku akiwa wananifuata taratibu pale nilipokuwa nimesimama. Na kila walipokuwa wanazidi kunisogelea ndipo nilipoweza kumtambua yule bibi aliyekuwa amekaa juu ya kiti cha kimalikia ambacho kilikuwa kimebebwa mabegani mwa ndugu zangu na kwa chini kilikuwa kinawaka moto. Bibi Ngoko mboga mboga, nilijisemea vile huku nikiwa naanza kutafakari maana ya yale niliyokuwa nayaona, na nafahamu hata wewe unatamani kufahamu maana ya kile nilichokuwa nakiona chanzo chake ni nini. Kwa kifupi, ndugu mpenzi ambaye umepata nafasi ya kusikiliza stori yangu, nafahamu kuwa nitakuwa nimekuacha ukisikia na muongelea Hasani, na nafahamu unataka kujua Hasani ni nani na imeingiaje ghafla, na John na yeye alikuwa ni nani, na chanzo cha mimi kufika huku kote kilikuwa ni kipi. Labda tu nianze kujuza kuwa Hasani ndo alikuwa mwanaume wangu wa kwanza kumpenda, na hata yeye pia mimi ndo nilikuwa mwanamke wake wa kwanza kunipenda. Kwa kifupi tulipendana sana. Toka ile siku ya kwanza tulivyokuwa tunahamia kwenye nyumba yetu iliyokuwa jirani na kwao, ambayo mwanzo ilikuwa ni ya kwao yeye, iliyokuwa inamilikiwa na wazazi wake kipindi cha zamani hata kabla ya kuzaliwa yeye na mimi. Maana kwa mujibu wa bibi yake aliwahi kusema kwamba ile siku mama yake kwenda kujifungua ujauzito wa Hasani kipindi akiwa anakaribia kufika hospitali, gari lao lilipata ajali na babake Hasani ambaye ndio alikuwa ni dereva alifia kwa kuungulia ndani ya gari lile ambalo mamake Hassan alirushwa pembezoni mwa barabara na kuwaishwa hospitali na wananchi, na hata alipomaliza kufanywa operation pia alifariki na kumwacha Hassan akiwa mchanga kabisa, ambaye naye alitoka akiwa na matatizo. Kwa mujibu wa madaktari, walihitaji kumhifadhi Hassan kwenye kifaa cha maabara kwa mwezi mmoja. Hivyo pesa iliyokuwa inahitajika ilikuwa ni kubwa kwa ajili ya kuponesha uhai wa Hassan, na ndipo bibi yake Hassan alipoamua kuuza upande wa mbele wa kiwanja chao ambacho ndicho kilichokuwa na nyumba kubwa ya kisasa, na wao kujenga kijinyumba cha udongo kwa nyuma ya kiwanja hicho kilichokuwa kimebakia. Walikuwa na uwanja mkubwa uliowawezesha kufanya mpaka kilimo cha mboga mboga. Kiukweli ukaribu wangu mimi na Hassan ulikuwa ni mkubwa zaidi, maana hata shule pia tulikuwa tunaondoka kwa pamoja na kurudi pamoja. Hata kipindi tulichofaulu na yeye akashindwa kuendelea na masomo yake kisa pesa, na mimi nilitaka niibe pesa nyumbani kwetu ili nimpe bibi yake ili mradi tu asome, lakini Hasani hakutaka nifanye vile. Cha zaidi aliishia kunisindikiza mimi shuleni na kurudi. Pia alikuwa anakuja kunichukua na baskeli yake ya kuchotea maji ambayo ndio ilikuwa kazi yake pale mtaani baada ya kushindwa kuendelea na elimu ya juu. Hasani na bibi yake Bi Ngoko aka Bibi Mboga, kama watu tulivyokuwa tumezoea kumuita, wao walikuwa wanaishi kwa kutegemea kilimo cha mboga mboga na uuzaji wa maji ya mtoni kwenye madumu, biashara ambayo Hassan alikuwa anaifanya baada ya kutoka kutembeza mboga za bibi yake za majani kama vile mchicha, tembele, majani ya maboga na nyingine nyingine zikiwemo bamia pamoja na nyanya chungu. Mimi Hassan naona hata shule inanichelewesha tu. Kama vipi niibe pesa chumbani kwa baba tukimbilia hata huko Mwanza twende tukaishi tu na maisha yetu. Halima, lakini kumbuka wewe ni mwanafunzi bado, na isitoshe wazazi wako wanakupenda sana wewe kuliko hata mwenzio, na babako ni mtu wa serikali. Unadhani tukisema tukimbie tutaishi wapi? Kwenye chupa au? Alizungumza vile Hasani baada ya kumpa wazo lile la kutoroka, maana ndugu zangu walikuwa hawanipi uhuru na hata nafasi ya kulifaidi penzi langu ili la kuanzia utotoni, na naweza kusema hivyo maana tulianza tukiwa darasa la 5 tu.
Tukachezeana na sasa tulikuja kufanya tendo la ndoa nikiwa form 2, tendo ambalo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa kufanya, tena kufanya na mtu niliyekuwa nampenda kutoka moyoni mwangu. Hivyo nilijikuta nazidi kumpenda Hassan na hata kucheza ule mchezo kila tunapokuwa wawili, hasa tunapokuwa kule vichakani ambako Hassan huwa anaenda kusenya kuni kwa ajili ya kupikia nyumbani kwao. Na kipengele hiko ndicho nilichokuwa nakifurahia sana, maana nilikuwa najua tukishuka tu kule lazima tufanye, na ndivyo ilivyokuwa kila tulipokuwa tunashuka kule vichakani. Halima, si unamsindikiza mwenziwe? Aliniomba vile bibi Ngoko ambaye alikuwa anafurahia kuniona nikiwa na mjukuu wake, maana watu wengi walikuwa wanawatenga kwa dhiki zao isipokuwa mimi tu nilikuwa nawathamini sana kama familia yangu. Muda mwingine nilikuwa natamani hata ningelikuwa naishi pale pale kabisa. Bibi, sitamwacha jamani rafiki yangu aende peke yake akikanyaga mwiba huko, nani atakayemchomoa sasa? Nilijibu vile huku nikiwa na cheka cheka huku nikifurahia ile nafasi moyoni mwangu, na mimi nikawasindikiza huku tukiwa tunapiga stori za kupanga maisha yetu siku tukija kuoana. Kwanza sijui hata nitavaa suti ya rangi gani siku hiyo. Suti au kanzu? Jamani, tunakula tu cha mkeka tu kinatosha mume wangu au? Tulijikuta tukiwa tunapanga mipango ya harusi bila kujua kuwa safari ijayo mbele yetu ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Ila we bana, usitaki kuniambia kwamba hadi pesa za mchango tayari zimesha kufikia, maana sio kwa kujipanga hivyo jamani. Hassan, hivi unadhani utani? Yaani mimi naona kama tunacheleweshwa tu hapa. Yaani nikimaliza tu shule sitaki kuendelezwa. Na huo mtihani nitaujaza vibaya vibaya tu ili nisifaulu, nibaki nyumbani niolewe na wewe ndo na wewe ndo utakayenioa. Hapo tulipiga stori nyingi sana mpaka nilipofika kwenye kuni zilizokuwa zimekusanywa sehemu moja, kisha tuliingia ndani ya kichaka kimoja kilichokuwa kina upenyo wa kuingia ndani. Na kama kawaida yetu, kila tulipokuwa tunakuja kuchukua kuni, tulikuwa tunafahamu nini cha kufanya. Hapo bila kuambiana tulijikuta tukinyonyana tu urimi na lipsi zetu ambazo baada ya kukutana tunajikuta na msisimuko unazidi zaidi ya siku zilizokuwa zimepita. Hapo nilipandisha tu gauni langu na kuvua chupi yangu, kisha nikajilaza na Hassan akanipandia kwa juu na kuanza kupenyeza dudu yake kwenye kitumbua changu. Mchezo ambao hatukufundishwa na mtu zaidi ya sisi wenyewe kujifundisha kila tulipokuwa tunakutana. Mambo kiukweli yalikuwa matamu, maana nilikuwa nimeshauzoea mchezo ule na kubaki kuugulia tu utamu kwa sauti za kimaba mpaka pale tulipohisi kuwa kuna mtu alikuwa anakuja upande ule, na kama alikuwa anatutafuta hivi. Hapo tulikurupuka na kujiweka sawa, kisha tukajitokeza. Yaani sikuamini kumwona Daisha akiwa anatutizama kwa macho makavu yenye hasira kweli kweli. Huku ndo tusheni huko eh? Aliniuliza vile dada Aisha kwa sauti kali na ya hasira, huku akiwa anazidi kutusogelea pale tulipokuwa. Na baada ya kufika akakwapua chupi yangu niliyokuwa nimeshika mkononi tu na kukosa cha kusema. Yaani baba anakusomesha kwa pesa alafu unaendekeza ujinga ujinga tu, alafu nakuja kufanya ujinga wako na huyu mbwa huyu maskini huyo. Alizidi kung'aka vile dadangu, na hapo bado nilikuwa nimemshika mkono tu Hasani ambaye alizidi kumtazama dadangu kwa macho ya uoga hivi. Kujidai kote kule kutupa madumu ya maji ya bure, kumbe ni kwa sababu unafahamu kuwa unafanya ujinga na huyu mjinga mwenzako. Sasa nayabeba mazima mazima na yapeleka kwa mama. Yaani we chokora utajuta kutembea na mwanafunzi wewe. Aling'aka vile dadangu kwa akiwa na kuapua mkono wangu kutoka mkononi mwa Hassan na kunivuta kuanza kuondoka na kumwacha Hassan akiwa amepigwa na butwa na nyuso ya uoga ikiwa imenawiri usoni kwake. Kwani dada, mimi mbona nimeshakuwa na maamuzi yangu ada? Hata kabla ya kumaliza hapo dada alinikata jicho kali na kusikia kibao kizito kikiwa kinashuka usoni mwangu na kuhisi vitu kama nyota nyota zikiwa zinapita pita, maana dada alichagua pa kunishushia. Waisha, kwani kuna nini mpaka umpige mwenzio usoni kiasi hicho? Kuna nini? Uendelea kuzubaa tu huku vijana wasiokuwa na mbele la nyuma wakiwa na kuharibia binti yako. Wewe umekaa tu ndani. Vijana? Aliguna vile mama, na muda huo alikuwa anashangaa kuiona nguo ya ndani ikiwa imerushwa mapajani mwake. Mbona bado sielewi Aisha, hii chupi inahusika vipi kwani? Aliuliza vile mama huku akiwa anaitazama ile chupi na kuniangalia mimi ambaye sikutaka hata kukaa pale. Niliongoza kutaka kuelekea chumbani kwangu. Hebu rudi hapa.
Umueleze mama mlichokuwa mnakifanya kule wewe na huyo mbwa wako huyo Hasani. Yaani mama, kila siku mimi nilikuwa nakuambia kwamba kwa yule kijana anamchezea binti yako huko, unasema kwamba ni urafiki tu. Aya, urafiki gani unafanya huko vichakani? Na naona mwenyewe umejionea hilo vumbi. Eti binti mzuri kama huyu analazwa chini tena vichakani? Na kama ubinti tayari ana huyo. Alizungumza vile dadangu na kumfanya mama kunitazama maeneo ya gauni langu kwa nyuma lilokuwa limechafuka kwa vumbi. He, Halima, umefanya tayari? Aliuliza vile mama kwa sauti ya mshangao yenye kuchoka hivi, huku akiwa ananitazama. Na hapo sikuwa neno zaidi ya kuinama, na wao waliendelea kuzungumza ya kwao ambayo yalikuwa yananiumiza, maana walikuwa wanaegemeza mzigo kwa Hasani kuliko kwangu, kitendo ambacho sikupenda. Hivyo nikaondoka tu na kuacha wakiendelea kuongea. Umeona sasa? Haya baba sijui akija swala atasemaje. Yani da? Yani huyo Hasani huyo nahisi hafahamu kabisa ni wapi alipochezea. Yani hapa maisha yake ameharibu mwenyewe kabisa. Nilimsikia mama akizungumza vile huku akiwa anafuatiwa na mambo mengine ambayo sikutaka hata kuyazingatia zaidi. Nilikuwa namfikiria tu Hassan na kukumbuka jinsi alivyokuwa ananikoleza kweli kweli. Da, yani mimi hata nani aje wala simwachi kabisa Hasani wangu. Nilikuwa najisemea vile na kuzidi kusahau kuwa taarifa zile mpaka baba zilikuwa zimeshamfikia na nyumba yote ilikuwa inafahamu kuwa Hassan na mimi ni wapenzi. Yani mpaka wapangaji nao walikuwa wameshajua kabisa, na hatimaye mpaka yamemfikia baba, na ndio chanzo cha mimi kuanza kufungiwa ndani. Na hata walipogundua kuwa nilikuwa natoroka kwa kuruka ukuta, na hata walipohitaji kunipeleka boarding, lakini niligoma kuwatishia kwamba nitatoroka nikawe malaya au nijiue, na waliniacha japo msala ukahamia kwa Hassan, ambaye walianza kumfanyia visa vingi ikiwemo kumwandalia matukio ya kumwogopesha ili asiwe na mimi. Lakini bado hatukukoma kwa sababu tulikuwa tunapendana sana. Basi tulizidi kutafutana na kupeana dudu kwa siri siri. Hasani, wewe utakuwa unipendi kama ndo hivyo. Kwani wewe unafurahi kuona kwamba nafungiwa ndani wiki nzima? Sionani na wewe. Shule napelekwa na gari, sitoki ndani ya geti mpaka niruke ukuta kama hivi. Na je, nikivunjika kiuno utanitaka tena jamani? Nilizidi kuzungumza vile huku nikijiegemeza begani mwa Hasani. Halima, umebakiza miezi 6 tu umalize shule, na wazazi wanakulinda kwa sababu wanakupenda ujue. Alizungumza vile Hasani ambaye kila alipokuwa anajaribu kuongea niliona kabisa kuwa alikuwa anakaa upande wa wazazi wangu na bila kujali kuwa mimi nilikuwa natetea penzi letu. Alafu nilitaka kusahau hivi Shabani kwa nini haachi kunisumbua? Lakini si umwambie kuwa wewe ndio mpenzi wangu akome bana. Nilizungumza vile kwa hasira baada ya kukumbuka mambo ya Shabani, rafiki yake na Hassan, ambaye alikuwa ananitaka na yeye kila nilipokuwa na mkataa alikuwa hakomi bado. Anafahamu kuwa mimi na wewe ni wapenzi toka zamani. Sasa sijui anataka niseme nini tena. Maana wewe ndio kulikomesha hilo jambo. Wewe akikupa hizo pesa zake zikatae uone kama atakuwa anakusumbua tena. Alishauri vile Hasani kwa sauti yake ya upole yenye ukarimu wa hali ya juu. Na sijui hata kwa nini Hasani alikuwa anakaa upande wa ndugu zangu, maana sikujua kabisa. Na hata muda mwingine alikuwa haonekani kabisa, na alipokuwa anaonekana muda mwingine alikuwa ana makovu na mabandeji. Yani mambo yalikuwa naenda sivyo nilivyokuwa na plani iwe. Kiukweli mapenzi yetu yalianza kuyumba kabisa, na ilifikia mpaka miezi hadi miwili kutokuonana na Hassan, kitendo ambacho hakikuwa cha kawaida kabisa. Na hata nilipokwenda kwa bibi yake kumuuliza alinijibu kuwa hata yeye hafahamu Hasani alipopotelea, maana ana muda hajamuona vile vile. Halima binti yetu, hebu jaribu kutusikiliza kwa makini kabisa. Kesho hautaenda shule, tutaongozana wote kuelekea mahakamani. Kule kuna kesi inahitajika ukaitolea ushahidi. Ushahidi? Nilistajabu na kuuliza swali lile kwa mama ambaye alikuwa ananitizama kwa macho ya kushtukia hivi. Tena kila utakachoulizwa na hakimu unapaswa kukubali tu, maana usipokubali utatudhalilisha sana wazazi wako, tena na familia nzima yote kwa ujumla. Alizungumza vile mama na kuniacha nikiwa bado sijaelewa elewa hivi. Mama, hebu elezea vizuri hapo, yani mahakamani kujibu kesi hivyo, yani bado sijaelewa, yani bado sijaelewa hapo. Avyo tutajua huko huko tu. Haina haja ya maswali mengi mwanangu. Cha msingi usituangushe tu wazazi wako.
Alizungumza vile mama kisha kutoka chumbani mwangu akaniacha nikiwa nafikiria juu ya mambo aliyoniambia na kushindwa kuelewa maana yake. Basi asubuhi na mapema niliamshwa na kuwakuta baba na mama na dada Aisha wakiwa wameshajiandaa kwa ajili ya kutoka, na walinisubiri mpaka nilipomaliza na mimi kujiandaa kisha tulitoka. Hasani! Nilijikuta nashtuka, na hiyo ni baada ya kuambiwa kuwa natakiwa kukubali kuwa nimebakwa na kijana ambaye sikuwa nimetajiwa jina mwanzo mpaka pale aliposimamishwa kizimbani, na mimi nilikuwa nahitajika kutoa ushahidi wa kitendo ambacho ndicho kilichokuwa kimemkamatisha Hassan. Hapana mama, kiukweli mtanisamehe tu, na kama ni kunibaka basi mimi ndo nilikuwa najipeleka mwenyewe. Sasa mna kimya, pumbavu mkubwa wewe. Sasa utake usitake lazima wewe mjinga wako huyo afungwe miaka mingi, tena ikiwezekana afie magerezani. Hivyo kama kweli si ni wazazi wako basi sema kama tulivyokuambia useme. Alifoka vile babangu kwa sauti ya chini chini yenye ukali kweli kweli, na muda huo mimi ndo nilikuwa napaswa kwenda kutoa ushahidi kama mtuhumu. Kiukweli akili yangu ilishindwa kuwa na chaguo licha ya vitisho vingi nilivyopewa na maneno ya uchungu juu ya Hassan, lakini bado moyo wangu haukuwa tayari. Japo nilikuwa naumia kila nilipokuwa namtizama Hassan ambaye alikuwa ananitizama kwa macho ya huruma kweli kweli. Na kila tulipokuwa tunatizamana ndipo nilikuwa nazidi kuumia na kukumbuka mapenzi yetu na ukaribu wetu mimi na yeye, na kuyatafakari maneno ya mama kuwa kama nikikubali basi atafungwa miaka michache, ila nikijidai kumtetea ndio watakapoonga pesa nyingi ili akafie jela. Da, sasa hapa nifanyaje ili nimwokoe Hassan jamani? Nilibaki kujisemea tu vile mpaka pale nilipokuwa nimeshtuliwa na swali kutoka kwa hakimu, swali ambalo lilichelewa kutolewa jibu lake, maana nilitumia muda mrefu kuwaza na kuwazua mpaka pale nilipoona njia sahihi ilikuwa ni kukubaliana na wazazi wangu tu, maana fitina zao nilikuwa nazifahamu, na isitoshe baba alikuwa ni wakili mkuu wa mkoa wa Tanga. Ni kweli hakimu alinifanyia hivyo. Nilijibu vile kwa sauti iliyojawa na huzuni na kusababisha mabadiliko pande mbili tofauti, tukianzia kwa Hassan ambaye alionyesha kuniamini sana. Mara baada ya kunitazama alianza kutabasamu kwa kujua kuwa sitoweza kukubali, maana alijua kwamba nilikuwa nampenda. Hivyo baada ya kukubali alibadilisha sura na kuwa kama mtu aliyeishiwa nguvu hivi. Na upande wa pili ni wa ndugu zangu ambao mwanzo walikuwa wamenikazia sura za hasira wakiamini kuwa huenda nitakaa upande wa Hassan, na walivyosikia nimekubali walitabasamu kusikia vile. Ila ni mimi ndio nilimlazimisha anifanyie hivyo. Yeye alikuwa ananikwepa mpaka pale nilipomwambia kuwa asiponifanyia nitapiga kelele kuwa ananibaka, na yeye kwa uoga ndio akaniingilia, lakini ilikuwa ni kwa hiari yangu mwenyewe tu. Nilimalizia kwa kusema vile, na hapo mpira ulidunda na hali ilibadilika. Kiukweli maneno yangu yale yaliwakasirisha sana ndugu zangu, maana baada ya kusema vile hakimu aliniuliza maswali mengine machache na mimi nilijibu, na Hassan alipewa kifungo cha miezi 6 kama onyo, na hapo tulitoka na mimi niliongozana na familia yangu kurudi nyumbani. Hakuna siku ambayo nimedhalilika kama leo hii. Alizungumza vile baba ambaye ndio alikuwa dereva wa gari ambayo mimi nilikuwa nimekaa siti ya nyuma, na dada Aisha ambaye toka mwanzo wa safari alikuwa anajisemesha mambo ya uchochezi tu. Yaani kila siku nawaambia kwamba huyu hata shule msingempeleka huko, yani ni pesa mnaharibu tu. Ayaoneni sasa nyadhifa ya heshima ya baba tena mbele ya watu wakubwa wanaomheshimu, wameshuhudia na kusikia binti yake akitetea kuwa yeye ndio amembaka kijana ambaye babake ameenda kushtaki kuwa amembaka mwanae kweli. Alizungumza vile dada Aisha, na mjadala ulikuwa ni mrefu sana, maana mama ilipofika muda wake wa kuongea basi aliongea mpaka tulipokaribia kufika nyumbani kabisa. Na kama dada asingemkatisha basi angeongea mpaka kesho yake yani. Okay, Mama Aisha, haina haja ya kulalamika kiasi hiko, maana huyu kijana ni mdogo sana kwangu, hivyo nitajua nini cha kufanya na kesho nitakupa taarifa nzuri tu. Alizungumza vile baba kwa sauti ya kuchangamka, na kama kuna jambo alikuwa ameligundua hivi, na hata alipotufikisha yeye aligeuza na kurudi tulikotoka akimwaga mama kwamba anaenda kushughulikia ile jambo la Hassan.
Siku zilipita, miezi 6 ikapita bila kumuona Hassan. Mwaka ulikatika na hatimaye nikamaliza shule bila kumuona Hassan. Na hata nilipokuwa najaribu kuwaulizia marafiki zake walidai kwamba wakienda kumuona walikuwa wanaambiwa kwamba hayupo gereza lile. Kitendo ambacho hata Bibi Ngoko kilikuwa kinamsumbua sana, na sijui hata ndicho kilichomfanya ajinyonge au zilikuwa ni njama tu za wazazi wangu, maana mara kwa mara walikuwa wanakiongelea kiwanja chake na kupanga mambo mabaya juu ya familia ya kina Hassan. Miaka ilikatika, siku zilisonga mpaka nilipofikisha miaka 24. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa, Jumamosi asubuhi, nikiwa nimekaa tu sebuleni nikiwa nachezea simu yangu, na huku TV ilikuwa iko wazi na kuna taarifa za mubashara zilikuwa zinaendelea. Rais awachia huru nusu ya wafungwa nchi nzima kama sio robo tatu. Taarifa ile ilipenya kwenye mboni za masikio yangu na kwenda kuushitua ubongo wangu na kunifanya niachane na simu yangu na kuyaelekeza macho yangu upande wa ukutani kuliko kuwa na TV iliyokuwa inaonyesha wafungwa waliokuwa wanahojiwa na wengine walikuwa wanatembea tembea tu. Hapo moyo wangu ulipatwa na mshtuko na kuelekea remote ilipokuwa na kujaribu kurudisha nyuma mpaka pale nilipogundua ile haikuwa CD bali ilikuwa ni taarifa ya television. Hassan. Nilishia kuguna vile huku nikiwa nayatumbua macho yangu kusubiri kama nitamuona tena yule mkaka ambaye nilimfananisha na Hassan. Japo sikuwa na imani hiyo, kiukweli sikuweza kuamini kama yule ndio alikuwa Hasani wangu. Yaani Hasani wangu yule aliyekuwa na mwili mzuri wa mazoezi na wa afya, leo hii ndo amekonda kiasi kile, kiasi cha upepo hata wa kumpepesa. Kweli amani ya moyo wangu ilizidi kupungua kwa upande wangu. Maana hata nilipokuwa natamani kwenda kumsalimia Hassan na kumpa pole ya kumpoteza bibi yake, nilikuwa nazuiliwa na wazazi wangu waliokuwa wameshalifahamu lile kabla ya kuanza kunichunga kama mwanzo tu. Na hata nilipokuwa naruka ukuta, cha ajabu Hassan hakuwa anataka kunikubalia, zaidi alikuwa ananikwepa na kuishia kulia tu, kitendo ambacho sikuwa nafahamu ni nini kilichokuwa kinamliza kwa maumivu yale, japo nilijua kuwa alikuwa ana machungu ya kumpoteza bibi yake, na yote ile ilikuwa ni njama za wazazi wangu tu. Sijapenda kwa kitu mlichokifanya, hata kama ni wazazi wangu, ila nyie ndio mliyeharibu maisha ya kijana wa watu. Ona, kampoteza bibi yake kisa njama zenu tu. Nilizungumza kauli ile mbele ya mamangu na babangu mzazi, huku dada Aisha na mdogo wangu Nasma wakiwa wanatazama TV tu. Na hapo dada Aisha alinigeukia na kunitolea macho makavu kabla hajaanza kuongea. We Halima, unaongeaje kauli hizo mbele ya baba kisha huyo spoko ya basikeli? Wafe wasife, sisi hiyo haituhusu tena. Wakifa ndio itakuwa vizuri, maana anayetukwamisha kumiliki kwa kiwanja ni huyo spoko yako huyo. Na sijui hata kwa nini yeye amesamehewa, ikibidi tu afie jela kabisa huko. Alizungumza vile mama baada ya dada kuongea, na hapo mzozo ulizidi kuwa mkubwa. Japo nilikuwa nimeshaanza kuwazoea kwa mambo yao, nilishindwa kuvumilia kauli zile kali na kutambua kuwa hata bibi Ngoko ni wao ndio waliofanya mpango akajinyonga kama sio kumnyonga wao wenyewe. Da, yani mna roho mbaya nyie. Hivi nyie ni wazazi wangu kweli nyie? Nilijikuta nikiwa naongea maneno makali yaliyokuwa yameambatana na uchungu mkali. Da, kiukweli familia yangu ilikuwa na roho mbaya zaidi hata hivi ninavyoelezea. Kiukweli mpaka leo bado nawaza hivi wao walikuwa na roho ya aina gani, na ndio sababu ya kuniingiza huku mimi. Basi siku zilisogea nikiwa simuoni Hasani ambaye alikuwa ananikwepa, na hata sijui ilikuwa ni kwa sababu gani. Maana dada Aisha alikuwa anadai kuwa siku hizi anamuona ana mpenzi mwingine na kunihakikishia kabisa. Kiukweli niliumia sana, japo kumchukia haikuwa rahisi. Ila siku zilivyokuwa zinazidi kusogea nikajikuta naanza kuacha kumwaza bila kujua kuwa kila kitu kilikuwa kinatengenezwa na ndugu zangu. Na hata sijui kwa nini nilikubali kushikwa masikio kiasi kile cha kufikia kuanza kumsahau Hassan ambaye alikuwa ananipenda kwa mapenzi ya kweli kabisa na kuumia kwa ajili yangu. Sikufikiria hilo, japo pia sikutaka kuolewa na mtu yoyote yule kwa muda ule. Maana hata mama na baba walipokuwa wanamzungumzia Bernard Diwani, mimi sikuwa nahitaji hata kumsikia zaidi ya kuishia kusema kwamba wanipe muda nifikirie, japo wao walikuwa wameshaanza kuzitafuna pesa za kijana yule ambaye kiukweli sikuwa nampenda hata kidogo.
Kamwe sintoisahau asubuhi ile ya Jumatano nilipokuwa chumbani kwangu nimejilaza huku nikiwa nafikiria majambo yangu mwenyewe. Na ndipo niliposhtuka baada ya kusikia sauti za wamama wakiwa wanapiga mayowe kuelekea upande wa nyuma ya nyumba yetu, yani kule kwa kina Hassan, huku akiwa wanapiga yowe kali zilizoambatana na vilio vya majirani hao. Utasema kama kulikuwa na nyumba inaungua. Maana vilisikika vishindo vikiwa vinapita nyuma ya dirisha langu ambapo ndiko kilikokuwa chumba changu cha kuelekea kwa kina Bibi Ngoko. Hapo bila kusubiri kuambiwa nini cha kufanya, niliamka fasta fasta na kukwapua dera langu ambalo nililivaa mwilini na kuanza kutoka nje, wakati nikiwa nakaribia geti kwa ajili ya kutoka nje kwenda kuona ni kitu gani kilichokuwa kinawafanya watu wakiwa wanapiga zile kelele. Hapo nilimuona mama na dada Aisha wakiwa wanarudi kwa spidi na kunishika mkono kisha kunirudisha ndani. Mama, kwani kuna nini huko? Niliuliza vile, na hapo sikujibiwa chochote zaidi wawili wale wakiwa wanatizamana kama kuna jambo walikuwa wananificha hivi na kutabasamia kwa pani. Hapana, wewe ni mchumba wa mtu na hivi karibuni utaenda kuolewa, hivyo haupaswi kutangatanga huko nje mwanangu. Alizungumza vile mamangu na kuendelea kunieleza. Na hicho unachokisikia huko ni mtoto tu wa Mama Swebe ndio ambaye amegongwa na pikipiki, na ndio maana unasikia kelele hizo zote. Alizungumza vile mama na kuvuta pumzi kidogo kisha akanitazama kwa unyonge hivi, ambapo unyonge huo tu nina muda sikuwahi kuuona kwa mamangu huyu mzazi ambaye alishafikia hatua ya kunipa laana kisa kumpenda sana. Halima mwanangu, sisi wazazi wako tunazidi kuisha tu na kuzeeka, na furaha yetu ni kuona mwanetu tunaukabidhi kwenye uongozi bora ambao utakupa furaha na malezi. Na labda tu nikueleze jambo hili japo najua hautakubaliana nalo, ila ndivyo itakavyokuwa. Mwezi ujao ndo siku ya harusi yako, na najua kwamba unafahamu kuwa anayekuja kukuoa ni diwani, na ameshakubali na kubadili kabisa mpaka dini. Yaani hadi kufikia pale nilishakuwa nimefahamu ni nani aliyekuwa akizungumziwa. Ina maana mama, kumtesa kote vile Hasani ni kwa ajili ya kutaka kuniozesha kwa huyo mshenzi mshenzi tu ambaye ni Benadi huyo, eh? Nilizungumza vile kwa sauti ya kupayuka iliyotoka kwa juu bila kujali kuwa niliyekuwa naongea naye alikuwa kanibeba miezi 9 tumboni. Halima, unamjibuje mama kwa sauti wewe? Alidakia vile dada Aisha. Hata kama ni mama au angekuwa ni nani, hakuna mtu anayepangiwa kumpenda mtu. Na kama ni mama, kwa nini asingekuletea huyo Benadi? Eh? Mbona umemzalia watoto wawili hapa nyumbani na baba naye anashabikia tu kuona tu na hiyo mimba nyingi? Kelele mpumbavu wewe. Alizungumza vile mama, na hapo nilinyamaza huku nikiwa nataka kusimama kwa ajili ya kuondoka. Mama, unaliona lilivyo na kiburi lakini. Yaani ukisema hivi linajibu hivi. Sasa thamani ya mzazi iko wapi hapo sasa? Yaani nyinyi mnalilelea tu. Yaani ningekuwa mimi ndo mama, ningekuunganisha ukafe na huyo marehemu wako huyo. Alizungumza vile dada Aisha, na hapo mapigo yangu ya moyo yalihisi kupatwa na kasi ya ajabu hivi. Nani marehemu wewe? Labda marehemu ni watoto zako wasiokuwa nafahamu hata baba zao wako wapi. Nilizungumza vile kwa jazba kweli kweli, kitendo kilichopelekea dada Aisha asimame na kunirukia. Kiukweli kutokana na maumivu niliyoyavumilia sikuweza kuogopa, maana hakuamini pale aliporusha kofi nililidaka kwa mkono wa kulia na kufanya kama namvutia upande wangu, naye akaja mzima mzima, nikampa kofi moja zito kiasi cha kufanya mpaka mama kuinama na kushika tumbo lake alilokuwa analikaza kwa kanga. Shabash. Tukutane katika sehemu ya tatu ya simulizi Bado Niko Hai. Aisee, nani ambaye amefariki huko nje? Kweli ni mtoto kagongwa na pikipiki au ni Hassan? Mbona wanamsema kwamba naye ni marehemu au ndio ameshamuua tayari? Kwa sababu ni mipango ambayo inaonyesha walikuwa nayo kitambo kweli kweli ya kuweza kumtokomeza Hassan. Ndio hicho kifo kinachozungumziwa huko nje na wanamdanganya kwamba ni mtoto kagongwa na pikipiki. Basi majibu kamili tutayapata ndani ya sehemu ijayo. Kuja kwanza bibi hapa dada Aisha asikilizie hilo kofi alilotandikwa mpaka mama akashika tumbo. Hivi unazo kalipigia picha, yani umemfuta mtu anakuja afuka kutegea vizuri afu namuwasha kibao. Patamu kweli kweli. Tukutane katika sehemu ya tatu. Hii ni Bado Niko Hai. SMX app naipata kwa shilingi 1000 tu. Njoo WhatsApp 0677 062 012 utaipata kwa shilingi 1500 tu. Sehemu ya kwanza iko free ndani ya SMX app, lakini pia YouTube channel iko free kabisa. Umeona bana?
Basi twende pamoja tukutane katika sehemu ya tatu, Bado Niko Hai. Kuna mtu akufa, japo watu walizani amekufa. Ni nani huyo? E bana, tukutane humo.